Hakuna mtu ambaye ana uwezo ya kunifukuza ndani ya chama cha ODM. We tulia tu.
Happy New Week watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna sasa hivi yupo taabani. Siku zake za kuendelea kuiongoza ODM kama katibu mkuu tayari zimetamatika. Matukio ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya ODM ambapo huyu Edwin Sifuna amekuwa akitofautiana na viongozi wengine ni ishara ya kwamba Edwin Sifuna sasa hivi mguu mmoja upo ndani ya ODM na mguu mwingine upo nje ya ODM. Sasa hivi watazamaji wangu, ODM inaendelea ikiisha kabisa. Baada ya baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, bado hakujapatikana kiongozi mwingine ambaye anaweza kuvaa kiatu cha Raila Amolo Odinga na kuleta umoja, kuleta unity na kuwaunganisha hawa viongozi ambao wameanza kutofautiana sasa hivi kwa sababu ya hii broad based government. Ni nani ambaye ataendelea kukaa ndani ya broad based government na ni nani ambaye ataondoka kabla ya mwaka wa 2027? Sasa watazamaji wangu, tayari mipango imefanywa na imekamilishwa. Edwin Sifuna hii wiki kuanzia leo mpaka Ijumaa ama Jumamosi ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi, ni hatua gani ambayo itakuwa inachukuliwa dhidi ya Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna. Je, atasubiri kuondolewa ama atajiuzulu mwenyewe? Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika ndani ya ODM. ODM inaendelea kusambaratika, mgawanyiko mkubwa umeingia ndani ya ODM. Wale wanachama wa ODM ambao wanastahili kuiongoza ODM na kuleta amani na utulivu wapo kimya na wanaona mambo sasa hivi sio mazuri kabisa, kwa sababu kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya hawa viongozi wa ODM. Na sijui party leader Mheshimiwa Oburu Odinga ako na mpango gani na huyu Edwin Sifuna, kwa sababu sio mara moja na sio mara mbili amekuwa akisema kwamba hii ODM iko na baadhi ya viongozi ambao ni washenzi. Na akizungumza hivi majuzi akiwa kwenye ziara zake za kisiasa kule Mlima Kenya, kule Murang'a County, alimkashifu mmoja ya viongozi wa ODM Junet Mohamed akisema ya kwamba huyu ndio alikuwa chanzo cha baba Raila Amolo Odinga kuanguka na kutoshinda kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 kwa sababu yeye alitumia fedha vibaya, pesa ambazo zingestahili kutumika kulipa agents, yeye alizitumia hizo pesa kwa kujinufaisha yeye mwenyewe. Kwa hivyo agents hawakupata pesa za kufanya kazi kikamilifu katika maeneo ya kupiga kura. Sasa siku ya leo watazamaji wangu, kuna ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa mmoja ya maseneta ndani ya serikali ya UDA, Seneta Cherargei. Watazamaji, kumbukeni huyu Seneta Cherargei ni yule yule ambaye alikuwa na propose William Samoei Ruto aongoze kwa miaka 7. Sasa kama tu vile ambavyo amekuwa akimsukuma Edwin Sifuna ajiuzulu ama asubiri kuondolewa. Sasa hapo jana huyu seneta, watazamaji wangu, kuna ujumbe ambao aliuchapisha pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X akisema ya kwamba huyu Edwin Sifuna siku zake za mwisho zimefika na hii wiki ndio atakuwa anaondolewa ndani ya ODM. Na kando na kuondolewa ndani ya ODM, pia vile vile ataondolewa kama mmoja ya viongozi pale kwenye bunge la Seneti, Minority Whip. Hiyo ndio njama ambayo inaendelea kupangwa sasa hivi ili yeye aweze kupokonywa hayo mamlaka kule kwenye bunge la Seneti na pia kuondolewa ndani ya ODM kama katibu mkuu. Aliandika na kusema, for the record, Sifuna voted yes, debated and lobbied to impeach Gachagua in 2024 from the deputy president of Kenya position. This shows he is an architect of deceit, hypocrisy and deception politics. Here is the evidence of the Senate Hansard. This week, ODM will remove him as the Secretary General. In Senate, we shall remove him from Deputy Minority Whip and he will be free to join saboteurs of broad-based government. So unaona watazamaji wangu, tayari Mipango inaonekana imekamilika. Hii wiki nimewaelezea kwamba kuanzia sasa hivi mpaka kufikia Jumapili, kulingana na habari ambazo tunazipata kwa Seneta Cherargei ni kwamba ndio Edwin Sifuna ataondolewa ndani ya chama cha ODM kama katibu mkuu, na pia ataondolewa katika ile nafasi ambayo anashikilia kama minority whip pale kwenye bunge la Senate. Hii inakuja kama adhabu, yani ni kama wanamfanyia punishment kwa kukataa kushiriki kwenye broad based government na pia kukataa mpango wa ODM kushirikiana na William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027 na ODM kusimama na William Samoei Ruto. Nataka nikupatie fursa kidogo, mtazamaji wangu, usikize ujumbe kutoka kwa Edwin Sifuna akizungumza hivi majuzi akiwa kule Murang'a County, ambako alizungumzia kuhusiana na changamoto ambazo zilitokea na ni kina nani ambao walichangia Baba Raila Amolo Odinga kushindwa pale mwaka wa 2022. Kabla ya kuweka ujumbe, mtazamaji wangu, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uwafikie watazamaji wengi zaidi.
Wengine walikula pesa ya Uhuru Kenyatta sawa sawa. Mimi najua kama katibu mkuu, pesa nyingi ambayo tulifanyia campaign ilikuwa inatoka kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Alitusupport kihali na mali, ni ukweli. Lakini sasa si saa hii kuna mshenzi mmoja ametambua kwamba kuna ubaya ya pesa ya Uhuru Kenyatta. Nataka niulize Junet. Wewe Junet, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani? Siku ile ulikuwa unachukua hiyo pesa na hata yote hukuleta kwa chama, ingine ulikula peke yako na mabibi yako. Siku ile tutaanza audit ya uchaguzi wa mwaka 2022. Ni vizuri umeanzisha hiyo debate, kila mtu aseme ile kazi alifanya 2022. Wewe ulikuwa unakula pesa ya Uhuru badala ulipe agents, ukaacha hawa kina Wamunyoro wakatupiga 10-0. Saa hii tunalia huko nje. Kama sio wewe Junet, tungekuwa kwa serikali. So mimi huwezi nitisha bwana. Hawezi kunitisha. Wanasema Nairobi, ukipata sponsor mpya usianze kutukana ule alikutoa kwa bed sita. So mimi nataka nikamilie hapo. Niwaambie Mheshimiwa Gachagua, hakuna mtu ambaye ana uwezo ya kunifukuza ndani ya chama cha ODM. We tulia tu. Sisi Waluhya tunasema mkienda kuwin.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza Mheshimiwa Edwin Sifuna bado anaendelea kushikilia kauli yake ya kukataa kufanya kazi na William Samoei Ruto, na sasa imefikia mahali ameanza kuexpose wenzake ndani ya ODM ambao walimsababisha Baba Raila Amolo asishinde, ambao walitumia pesa za chama vibaya kujinufaisha wao wenyewe. Na sasa hivi kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya Edwin Sifuna na viongozi wengine wa ODM ambao wanasisitiza kwamba huyu Edwin Sifuna astahili kuzungumza kwa niaba ya chama cha ODM. Unaona kuna wengine ambao wanasema wako tayari kumuondoa hii wiki, ataondolewa ndani ya ODM, ataondolewa kule kwenye bunge la Seneti kama minority whip. Kwa hivyo kama kuna kiongozi ambaye, watazamaji wangu, sasa hivi anakumbana na changamoto, yupo taabani, mambo yake yameanza kuelekea vibaya kwa kukataa kushiriki kwenye broad based government, ni huyu Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna. Na wakati haya mambo yote yanaendelea kutokea, vita zinaendelea ndani ya chama cha ODM, unaona hakuna hatua yote ambayo inachukuliwa na huyu party leader Oburu Odinga. Ni mmoja tu ya viongozi ambao pia wako ndani ya broad based government na wamekuwa wakichukua amri kutoka kwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo yeye amesahau na hiki chama cha ODM kukileta pamoja, kama vile ambavyo Baba Raila Amolo Odinga alikuwa tu anasema pale mwaka 2025 kabla hajaiaga dunia, yeye hakuwa amezungumzia mambo ya 2027, na kwa kutozungumzia mambo ya 2027 yeye alikuwa anakileta chama cha ODM pamoja. Hakukuwa na mtu ambaye angesema ya kwamba tuko kwenye upande wa two term ama tuko kwenye upande wa one term. Hayo ni maamuzi ambayo hayakuwa yamefanywa, na Raila Amolo Odinga mwenyewe aliwauliza, mnajuaje kama ODM mwenyewe haita front presidential candidate pale mwaka wa 2027? Wale ambao wanazunguka wakiambiana mambo ya 2027 au hawajui kile ambacho wanakisema. Hayo ndio yalikuwa matamshi ya mwisho ya Baba Raila Amolo Odinga, na hakuna mahali alisimama hadharani akasema ya kwamba wako ndani ya two term watasimama na William Samoei Ruto. Achana na hao viongozi wengine ambao wanasema ya kwamba waliachwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, watamsupport William Samoei Ruto. Mara wengine wanasema waliongea na baba, baba aliwaambia. Yani kila mtu amekuwa na maoni yake tofauti kuliko maoni ya chama kwa ujumla. Na hii ODM, watazamaji wangu, tufikapo mwaka wa 2027 sidhani kana kwamba itakuwa imeungana kama vile ambavyo Baba Raila Amolo Odinga Aliiacha ikiwa na umoja na ikizungumza kitu kimoja. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na mipango ambayo imeanza kupangwa dhidi ya Sifuna aondolewe ndani ya chama cha ODM na pia aondolewe ndani ya ile nafasi ambayo inashikilia pale kwenye bunge la Seneti. Je, unaona endapo itafanyika hivi ODM itasalia kuwa the same kweli? ODM itapata kiongozi mwingine kama Edwin Sifuna? Na endapo Sifuna atajiondoa pale, je, atajiunga na viongozi wengine ndani ya the United Opposition? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.